Na mimi naungana na wabunge wenzangu kuchangia kwenye wizara hii ya elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Elimu na timu yake nzima kwenye marekebisho makubwa aliyofanya kwenye mitaala ya elimu kwa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgogoro wetu mkubwa ulikuwa ni mtaala mzima wa elimu ambao ulikuwa unaleta shida sana, kwamba mtoto aliyesoma ndo anakuwa mgogoro zaidi na tabu ngumu zaidi kwa mzazi kuliko yule ambaye hajasoma. Mzazi anateseka, serikali inateseka, na mpaka mwisho hatupati ufumbuzi. Lakini kwa mtaala huu alioleta Mheshimiwa Waziri, kama hawakuchakachua wenzetu wasomi, unaweza ukatusaidia kutufikisha mahala pazuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naungana sana na Mheshimiwa Shigongo alivyosema, ni kweli kabisa. Elimu ya sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, ilikuwa kama gereza, hauna uhuru nayo wewe mzazi. Sasa hivi kwa mtaala huu tunakuomba sana Mheshimiwa Waziri, katutofautishie sisi wa vijijini na wale wa mjini. Sisi kijijini, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, watoto wetu sisi ni rasilimali ya kuzalisha mali, ndio baadaye anaanza shule. Nyie huku wa kwenu ni watoto wenye gharama. Kwa hiyo lazima tutofautishane hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sisi wa kwetu akiwa na miaka 4 anaanza shughuli za kilimo pale nyumbani na kuchunga mbuzi. Anang'oa mche, anang'oa mbegu za mpunga, anakusaidia kupanda. Kwa hiyo msije tena mkaleta hapo mkasema si mambo ya human right, watoto wanateseka. Hapana, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu hawa watoto ndio wanaolima huu mchele mnaolia kila siku kwamba umepanda bei. Nani mzee anayeweza kuinama kutwa nzima kwenye tope kama sio watoto? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, tunaomba sana kwa kuwa umefungua kwamba mzazi akiwa na shida kesho, kwamba ana shida na kazi yake nyumbani, aje aombe ruhusa shuleni kwamba naomba mwanangu siku 3 tukafanye naye kazi ili baadaye atakuja shuleni Jumatatu. Itatusaidia sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa ukubwa huu ambao umeufungua. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu hii lazima iwe wazi na iwe nyepesi, hasa darasa la kwanza. Afundishwe mtoto kitu chenye faida. Maana unaponiambia mimi nikajitegemee, lazima kiwepo kitu kinachonivutia. Kwamba unaniambia mimi nilime mahindi, lazima unieleze kwamba punje fulani, mite fulani, ukimwagilia ndoo moja yenye gharama hii utapata shilingi hii, ili huyu mtoto awe na interest ya kwenda kufanya ile kazi akiwa bado mdogo. Itatusaidia Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepiga kelele sana muda mrefu. Hata mimi nikifika darasa la 4, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, nikawa mtolo, lakini ukanifuata ukanikuta kwenye mahindi, nalima mahindi, ni kosa? Litakuwa kosa gani? Niruhusu nisome hata jioni, kama unaona nashinda kwenye mahindi, nisome jioni, nitalipa hiyo gharama. Kwa sababu hii sio dini, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata dini ina option kwamba kama hukusali saa 7 au kusali Jumapili sala asubuhi, unaweza kusali ya saa 7, ili kusudi maisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, yaweze kwenda wakati mtoto anasoma na mzazi yuko na mtoto wake.